Ni wakati wa himizo kwa kiduchu tu pale, mpendwa msikilizaji. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na niruhusu tu kwa kiduchu tupate kuenenda pale. Fungua nami pale ambapo tulikuwa hapo jana, tupate kuendeleza kwa kiduchu tu pale kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mwanzo I mean, jana tulisoma pale kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya sura 27 mstari wake wa 26 hadi leo niruhusu tufike 29. Jana tulifika 30. Kitabu cha Mwanzo, that is Genesis chapter 27 verse 26 kuendelea pale hadi mstari wake wa 29. Biblia inasema kwamba Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobariki Bwana. 28 Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, atakayekubariki abarikiwe. Mungu alibariki neno lake. Naam, napoangalia tu pale katika andiko hilo, nikawa tafakari tu kwamba huyu ni mwana. Labda ukitaka kukumbuka hadithi hii, ni wakati ambapo mzee alifika mahali akajua kwamba siku zake za kaa duniani zimepungua na zimekaribia, na akaita, ikawa anamuita mwana wake kulingana na sheria, yule ambaye ni mkuu, ili ambariki apate baraka kutoka kwa baba yake. Na alipomwita akamwambia, mwanangu, ili nikubariki, enda niletee, enda uwinde, unitafutie yule mnyama, uwinde mnyama, alafu nipike, uniandalie vizuri, alafu niletee. Na ni baba ambaye alikuwa na umri, amezeeka, amefika mahali haoni, alikuwa hana uwezo wa kuona na kadhalika. Na kilichofanyika ni kwamba mama kumbe alisikia, na aliposikia akaambia, maana mama alikuwa anapenda mwana mwingine, baba anapenda mwingine, na akaambia huyu mdogo kwamba wenda ndio upate hizo baraka na kadhalika. Ukirudi kule nyuma, of course kuna mambo mengi tu yalikuwa yametabiriwa kuhusu hawa watoto, lakini wacha nisirudi kule kwa ajili ya muda, kuhusiana na kisa na hadithi hii. Kile kilifanya basi hakika huyu mwana mdogo na naye akabarikiwa badala ya ile ndugu yake mkubwa. Of course kuna vile ambavyo maneno alisemwa pale mama akiwa mjamzito na kadhalika. Kwa hivyo niruhusu nisiende kule kwa ajili ya muda, ni historia tu ya ni background story ya habari ambayo nakujuza. Lakini kilichofanyika pale ni kwamba huyu mwingine, kwa sababu ndugu mkubwa alikuwa na manyoya manyoya kwa mwili, alikuwa manyoya kwa mwili kwa sana, na huyu mwingine alikuwa smooth ngozi yake. Kwa hivyo baba alikuwa anawajua, akiguza mtoto wake hivi anajua huyu ni ndio mkubwa, huyu ndio mdogo, kulingana na vile ambavyo alikuwa maumbile yao. Na kilichofanyika pale ni kwamba huyu ikabidi mama akamwelekeza vile ambavyo atafanya ili baba adanganyike, ajue kwamba huyu ndio yule mkubwa. Ilibidi avae ngozi ya mnyama. Akivaa ngozi hivyo ndiposa wakati ambapo baba akimguza hivi aone kweli ako hairy kwa mwili wake, kwa hivyo ni yule mkubwa. Kwa hivyo akasonga karibu, akasema kuja njoo unibusu. Na kumbe baba anataka kwa maana anasikia sauti haikai ya mtoto wake wa kwanza. Lakini aliposonga karibu, baba akamshika, akasikia hiyo manyoya kwa mwili, akasema mwili ni wa huyu mtoto wangu mdogo, lakini mwili ni wa mtoto wangu mkubwa ambaye nahitaji. Lakini sauti tu kidogo, akasema maybe ni ndugu wanafanana. Na napoangalia pale, mtu akivaa ngozi ya mnyama kweli ananukia harufu nzuri, maana ni mnyama umeua pale, umevalia ngozi. Sidhani kama anakuwa na manukato, ni kama amejipaka marashi, ni kama amejipaka cologne, ni kama ana harufu yake tu ya tofauti, ananuka wanyama. Lakini alipomsongea baba yake, ukisoma katika mstari wake wa 27 sehemu ya pili asema kwamba ni sehemu ya tatu, asema kwamba tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Napoangalia pale anaongea positive, licha kwamba ananuka ngozi ya ng'ombe na kadhalika, amekimbia kule nje, ameng'ang'ana kuchomea babake nyama. Naamini kwamba hakurudi kuoga kwanza ndio arudi kwa babake, hapana.
Lakini baba anakiri kitu ambacho hakipo. Ukiangalia anaongea positively kumhusu mwanake kwamba ananuka kama shamba lililolibariki Bwana. Yaani ananuka vizuri, ana harufu nzuri. Baba, si kwamba baba hakuwa na sense ya kunusa. Hiyo ilikuwepo. Chenye hakuwa nacho ni kuona. Lakini unaona vile anavyoongea, anaongea kiimani. Na ndiposa basi nikawa nahisi asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, kwamba sisi kama wazazi, waona alivyomnenea hivyo mtoto wake, ikawa ni baraka anazisindilia kwake kwamba wewe utakuwa hivi na vile. Maana aliponena hivyo katika mstari wa 27 hapo mwisho, ukisonga mstari wa 28, anaendelea pale akisema kwamba Mungu na akupe ya umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka. Baraka ananena, inafuatia na baraka na kadha. Anaongea, baada ya kuongea mambo positively, basi baraka zinakuja tu zenyewe pole pole, zinatiririka tu. Na hivyo basi kama mzazi ni marufuku sana kufika mahali kuanza kuongea kinyume na mtoto wako. Unaanza kuongea ndio hajafanya vyema katika mtihani, unaanza kusema wewe ni mjinga. Mama unasema mjinga kama baba yako. Yaani ukiangalia mambo ambayo tunaongea kuhusu watoto wetu, hatujui hayo mambo yana uhai, yataenda kuwafanya watoto wawe hivyo hivyo ambavyo tunasema. Lakini tunasema tu, tunarusha maneno tu. Mwangalie huyu mzee, ndio kijana wake alikuwa, naamini kwamba alikuwa hana harufu nzuri vile, lakini baba anaongea positively. Ni wakati ambapo tuweke imani kwa hivi vitu kwamba tunasema kile hakipo ni kana kwamba kipo. Unanena by faith kwamba amekuja ndio hajaperform vizuri, akamwambia mtoto wangu, anajua wewe utakuwa number 1 nchini Kenya katika mtihani wa mwisho wa mwaka huu, katika mtihani wako utakuwa nambari 1, utafaulu maishani. Unanena positive. Lakini ni wangapi wetu ambao utanena positive kuhusu watoto wetu? Mara nyingi unaona makosa unasema haka mtoto kanakuanga kichwa ngumu, sikia vile unaongea. Haka mtoto huwa kasiki, hata ukimtuma. In fact mtoto wangu wa kwanza anakuanga hivi, wa pili hivi. Kwa hivyo unaongea negatively about watoto wako. We should stop doing that. Maana unapoongea hivyo unaipatia uhai kwamba huyu ukimtuma, huyu akwangi mwaminifu, atakula pesa. Huyu akwangi, unaanza kuongelesha watoto na hiyo kitu inaingia ndani mwao. Unapanda mbegu mbaya. Tuwe kama huyu mzee ambaye basi alifika mahali akanena positively kuhusu mwanake na baadaye akamnenea baraka, kwamba tukanene baraka na Mungu atakutenda wema. Pote pale ulipo, tujifunze hivyo kama wazazi, tusio watu wa kunena kinyume kuhusu watoto wetu. Tuwanenee yale ambayo tunahitaji kuyaona, hata kama hayapo. Nena kwa imani na Mungu atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Nena asiyokuwa ni kana kwamba yapo na yatatendeka. Mwisho wa huyu kijana uliona yale yalitokea. Kwa hivyo nawe pia nena vivyo hivyo na Mungu atatenda. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.